Naam, habari za wakati huu, ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Leo ningependa kukuonesha ni kwa namna gani unaweza ukaandika barua nzuri ya maombi ya kazi. Na hapa tutaangalia katika kazi hizi za ualimu ambazo zimetoka kutangazwa hivi karibuni. Wengi wamekuwa wanapitia changamoto especially kwenye namna ya kuandika barua nzuri ya maombi ya kazi. Sasa tuende pamoja. Hapa nitakupa mwongozo wa kuandika barua ya Kiingereza, lakini baada ya hapo pia nitakupa mwongozo wa kuweza kuandika barua ya Kiswahili. Lakini zote zitalenga maombi ya kazi. Unaweza ukatumia kwenye hii ya ualimu, lakini pia unaweza ukabadilisha muundo kidogo ukatumia kwenye kazi zingine. Sasa kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa uanze nacho ni kuandika anwani ya mwandishi, yani sender's address, ambayo huwa inakaa juu kabisa kulia kama unavyoona hapa juu kabisa kulia. Nimeanza na sender's address, yani anwani ya yule anayetuma ujumbe. Kwa hiyo utaandika mfano mimi ya kwangu ni Mlali Tower, PO Box 135 Kongwa, kisha baada hapo naandika tarehe. Kwa hiyo utaandika anwani yako ambayo ipo active, ambayo hata ukitumiwa majibu unaweza wewe ukapokea barua yako. Baada ya hapo utakuja kuandika receiver's address, anwani ya yule anaenda kupokea ujumbe wako. Na hapa sasa kuna baadhi ya application unakuta receiver's address umeshapewa, yani uandike barua kwenda kwa nani, tangazo linakuwa limejieleza. Kwa hiyo wala hata utumii nguvu kubwa sana, utachukua anwani ile uliopewa kisha utaihamisha kama ilivyo. Lakini hapa nimeweka mfano, unaweza ukaandika barua kama ni maombi ya kazi ya ualimu kwenda kwa headmaster au kwa manager wa shule, lakini sometimes pia anaweza kawa ni employer, ni mwajiri and etc etc etc. Itategemeana na wewe umeambiwa uandike kwenda kwa nani. Baada hapo utataja jina la taasisi, ni muhimu sana. Ina maana mtu unaanza kumtaja hapo juu, inaenda kwa nani, kama ni headmaster, kama ni HR, then chini utataja institution anayopatikana, yani taasisi. Hapa nimetaja Jamana School Association, then nitaweka address yao. Baada hapo nitaweka region ambayo wanapatikana, yani mkoa. Baada hapo huwa tunaanza na mwanzo wa barua wetu, mwanzo wa barua. Na hii mwanzo wa barua huwa mara nyingi inaanza na salutation, yani salamu. Sasa kama unayemwandikia ni mwanamke utamwambia dear madam, lakini kama unayemwandikia ni mwanaume utaandika dear sir. Ikiwa unayemwandikia ufahamu jinsia yake, unaweza ukaandika dear sir au madam. Hiyo ni muhimu sana, ni sehemu ya salamu. Baada hapo utaandika title. Title inaanza na re, yani refers. Sasa kwenye title hapa inabidi uwe very clear, uweze kusema ni kitu gani ambacho unakiomba au ni kitu gani ambacho unakiandikia. Kwa mfano hapa nimeandika title, nasema refer to the application for a teaching job as a literature in English teacher. Maanake hiyo ndio title ambayo inajieleza nini ambacho unakiomba. Kwa hiyo utaandika hapo. Baada hapo, kumbuka katika barua yako maombi ya kazi inabidi iwe na aya nne, paragrafu nne, ambazo kila paragrafu ina kitu cha msingi sana ambacho inabidi ukiweke. Watu wengi huwa wanasahau. First paragraph itakuwa ni ya kurefer title na tangazo umeliona wapi. Kwa mfano hapa nimesema in response to your advertisement heard on Radio Free Africa tarehe 22 Aprili that you are looking for a literature in English teacher, so I would like to submit my application. Manake nimetoa utangulizi mfupi kuhusiana na title, nini ninachokiomba, lakini pia najibu kulingana na tangazo ambalo nimelisikia au nimelisoma. Kwa hiyo ni sehemu ya muhimu sana. Lakini sehemu ya pili ambayo inabidi uandike, utaandika kuhusiana na introduction about yourself, utuambie wewe ni nani, umri wako, elimu yako, ni kitu cha muhimu sana. For example here, I'm a young male Tanzanian graduate aged 26 with a Bachelor of Arts with Education degree from the University of Dodoma. I graduated in the year of 2022, living with an upper second class degree, specializing in Kiswahili and literature. So I would like to apply for a teaching job at your school on a permanent or contract basis for the subject mentioned above. Manake hii ni sehemu ya muhimu sana, lazima useme wewe elimu yako, qualification yako, lakini pia hata kama umeoa, umri wako, ni taarifa za muhimu sana. Baada hapo lazima uweke aya nyingine ambayo inaonyesha why you are special, why you want to work with such kind of institution. Lazima useme kwa nini unataka kufanya kazi na hiyo taasisi. Hii ni sehemu ya muhimu sana, watu wengi wanaisahau. Kwa mfano hapa amesema I am interested in working with your school because I believe it provide me with a good atmosphere and to develop my potential and utilize my ability to the fullest. That is the reason, that is why you are applying. Kwa unaweza ukatumia maneno kama hayo, pia ni mazuri, lakini kwa mwendelezo pia unaweza ukaendelea ukasema I am certain sure that I'm well experienced and qualified to shoulder all the responsibility, so I'm likely to be given such kind of opportunity. Unaweza ukaweka sifa zako kede kede, jisifie kadri unavyoweza, jisifie kwa zile sifa ambazo unazo.
Then the last paragraph utaandika ikiwa utapata sasa hiyo nafasi nini ambacho utafanya. Ni kitu cha muhimu sana, lakini pia katika aya hii ya mwisho lazima uhakikishe unasema kama umeweka viambatanisho vingine ikiwemo na CV. Na hapa ukiona anasema, "If I'm given a chance to serve you as a Kiswahili or literature teacher, I'm sure that to give you a fullest satisfaction out of my hard work, experience and sincerely. Further details regarding my qualification and experience and other particulars are given to the enclosed biodata," which means CV. Kwa lazima useme pia kama umeambatanisha. Na mwisho kabisa utamshukuru baada ya kusoma barua yako. Unaweza ukatumia maneno kama "I'm looking forward to an affirmative response from your side." Haya maneno yanamtengenezea hamasa kwamba huyu mtu aliyeomba kazi anategemea kusikia majibu mazuri kutoka kwetu. Baada ya hapo utatumia maneno yafuatayo kwenye kuhitimisha. Unaweza ukaandika neno "yours faithful" ikiwa yule unayemwandikia hamfahamiani, lakini kama mnafahamiana unaweza ukatumia maneno kama "your sincerely". Then after that utaweka sahihi yako, your signature. After signature you are going to write your full name. Baada ya kuandika full name unaweza ukaandika pia cheo chako. Sasa hii sample ya barua ipo katika WPS, maana inaweza ikaeditika. Kwa kama unahitaji unaweza ukacomment namba yako ya simu kisha tukakutumia WhatsApp ukaweza kuedit ukaituma, lakini soon as possible nakuja kukuletea mfano wa barua ya Kiswahili ambayo pia unaweza ukaitumia kuandika kufanyia maombi ya kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.